Ushauri wa maisha.
Ushauri wa maisha kuhusu ndoa?
Yeah. Ndoa hapana.
Hapana, hujawahi kufanya hivyo, ila kuna mtu ambaye umekuwa
Ndoa kwa sababu mimi nimekutana na Amish baada ya mimi kuachika. Yeah. Kwa hiyo siwezi kwenda kuanza kuzungumzia tena masuala ya ndoa. Hapo tunazungumzia, nitamuuliza labda ushauri wa maisha, tufanye nini, tufanye nini, tufike wapi? Yeah.
Yeye amekupongeza kwa sasa hivi, amekuona ni mwanamke hodari, umetoka labda sehemu hajui situation au labda ulimuelezea, lakini situation ambayo ulikuwa unapitia mengi, si ndio? Kwenye hayo mengi labda una lipi la kuambia wanawake wengine, kwa sababu yeye tayari amekupongeza na kuona wewe hodari.
Okay, wanawake wengine nawaambia kwamba yani kama unaona hupati amani sehemu, using'ang'anie. Maisha unaweza ukaanza hata ukiwa peke yako, na unaweza ukafika mahala unapopataka. Ni rahisi sana ukiamini tu Mungu, ukamtanguliza Mungu mbele, you can popote unapotaka kufika.
Ulikuwa ukikosa amani kwenye sehemu ambayo ulikuwepo
Oh, somehow.
kwa namna fulani, na uliwahi kupitia vipigo labda au manyanyaso ya namna nyingine?
Kawaida.
Kawaida. Unajutia kuolewa na Manara?
50-50.
50-50. Amekupa talaka zote ama ni talaka moja tu?
Moja.
Moja. Kwa hiyo sasa hivi bado ni anaweza akarejea, si ndio?
Nope.
No. Wewe uko tayari. Kwa nini hujadai talaka zote ili uwe huru, mwingine akitaka kufunga ndoa na wewe ufunge ndoa?
Sihitaji tena ndoa kwa sasa.
Uhitaji ndoa. Maisha yako ya sasa hivi, status yako inasemaje? Uko single, uko kwenye uhusiano ama ikoje?
50-50.
Kwa maana kwamba kuna mtu yupo ila haeleweki au?
Siwezi kuweka wazi hiyo, ila ni 50-50.
Okay. Na
Shaina, wewe ni msichana ambaye ni mrembo na bado unaonekana ni msichana mdogo.
Yeah.
Sasa wengi wanahisi kwamba ulienda kwa Haji kwa sababu ya hela. Kwenye hili vipi?
Kwani aje na hela?
yaani walihisi kwamba ulimpata Haji kwa sababu ya fedha.
Wengi walihisi kwamba wewe ulifuata kwa sababu una fedha.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Na pia
Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa zake ni za kawaida.
katika sheria ya Kiislamu wanasema talaka moja unaweza ukalala kitanda kimoja na mumeo ndani ya miezi mitatu, ukimpikia, akila, akinywa, kila kitu. Kwenye hili vipi? Kwa sababu tungetarajia kwamba ungekuwa unaendelea kuishi nyumba moja kitanda kimoja na Haji kama mkeo.
Kwa sababu hata kuachana kwetu hatukuachana kwa kisheria. Hatujafuata hizo sheria. Tungefuata sheria nadhani ningekuwa bado kwenye eda.
Bado anakuhudumia kwa sababu talaka rejea anataka kuhudumia siku 90 kwa mujibu wa dini yako.
Yeah. Ndio maana nasema hatukufuata sheria.
Sasa tunajua alikupatia makazi ama kama mwanaume mume wake kuna sehemu alikuweka na alikuwa akikupa huduma.
Yeah.
Zimeendelea ama zilikatishwa baada ya nyinyi kutokuwa sawa?
Haziwezi kuendelea.
Haziwezi kuendelea. Kwenye siku ya event ambayo ilikuwa ni birthday yake, alikuwa mtu mmoja, tulitegemea kuwaona wote.
Tulikuwa tushaachana.
Hukualikwa, mlikuwa mmeshaachana. Hukupewa hata mwaliko.
Aliposti nadhani akafuta. Yeah.
Ilikukwaza?
Sikwazikagi na mambo ya kijinga.
Okay. Tunatamani tufahamu kitu. Hamna hata mawasiliano na Manara, hamna hata mtu au ndugu ambaye amejaribu kuwapatanisha, kuwaweka sawa.
Mimi nikiamuaga kitu changu siwezi kutaka kushauriwa kwa sababu mimi ndo najua ukweli na yeye anajua ukweli. Kwa hiyo nikisema I'm tired ni I'm tired.
Fido, asante.
Okay, la mwisho hapa.
Asante Fido. Mwingine? Ehe.
La mwisho hapa.
Endelea.
Tulikuona umeenda kwa Harmonize nyumbani kwake na clip ilienda viral sana.
Nenda kamwambie basi. Mwambie sasa hivi.
Tuambie ukaribu wako na Harmonize ukoje?
Iwe.
Labda kuna project au labda kuna mahusiano,
Marafiki tu.
marafiki hao?
Kwa nini ulifanya hivyo tu baada ya kuwa swala la ndoa ndo limetokea ukaenda pale?
Si rafiki yangu jamani.
Sijawahi kuona urafiki wako kabla na Harmonize before.
Mimi na marafiki wengi ma celebrate, lakini sijawahi kuwaposti wala kuonyesha kwamba nina ukaribu nao. Pale ninapotaka mimi kufanya hivyo ndo nafanya.
Okay, na sasa hivi inasemekana kwamba hamko karibu na Hamisa Mobetto, ni kweli?
No, that's not true.
Not true. Watu wanaamini wewe ndio mwenye matatizo, wapo baadhi na wanaongea hivyo. Kwa kuwajibu leo kuweka hilo sawa. Ni kweli wewe ndio mwenye matatizo, ni kweli wewe hujatulia kama ambavyo inasemekana?
Na kuongezea hapo kwa video kabla hujajibu, voice note zile inasemekana kwamba ulikuwa unachat na bouncer sijui nini, kwa mujibu wa Haji Manara kwamba kuna watu ambao ulikuwa una nao anakwambia au msikilizi mumeo.
Kila mmoja
Kwa hiyo kuna habari kwamba ulikuwa una watu wanaume una chat na vitu kama hivyo, jamaa akiongea kama vile unampotezea.
Hapo hapo kwa kukazia, lakini pia watu walikuwa na comments kwenye page yako katika comments za matani ambazo zilikuwa hazipendezi kwa sababu ni mke wa mtu.
Sijui atajibu nini.
Sasa nijibu lipi?
Hayo yote ni wewe, ni kweli ulikuwa hujatulia, ulikuwa kuna wanawake wengine unaendelea nao chini kwa chini, ulikuwa msikilizi mumeo?
Imelda, unganisha ili amalize zote.
Mimi kingine katika kwenye sababu kubwa ambayo ilikuwa ikitajwa hata kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana wewe alikuomba perfume na ukamnyima.
Nitamnyima pumzi.
Kwa hiyo
Ndio mule mule hujatujibia kwenye mfumo huo.
katika ile yaani ikawa ni perfume ikawa ni tatizo. Sasa watu wengi wakakushtumu kwamba inakuwaje wewe yule ni mumeo na mnaishi wote, mnakaa wote, unamnyima perfume ambayo ndio imekuwa kama sababu kubwa ya hivi.
Hivi swala la perfume hata ukilisikia lina make sense?
Tujibie lile la kwamba hujatulia. Ni kweli hujatulia, ulikuwa na chat na wanaume wengine?
That's not true. Na habari zilizotokea mtandaoni zikatrendi kwamba sijui I was nini hivi na hivi na hivi, zote ni stories za kutungwa, hazina ukweli hata mmoja. And ndio maana watu wanaona mimi sitetereki, sihangaiki kujibu, sihangaiki kufanya nini, kwa sababu habari yote ni ya uongo, hamna ukweli hata mmoja. And swali lingine amesemaje?
Malizieni.
Yaani hapo ulihusishwa na bouncer, wengine wakamhusisha ni Diamond Platnumz.
Sijatulia, sijui nini nini. Swala la kutulia, kila mtu nadhani ana maono yake. Mimi naweza nikasema nimetulia, lakini mwingine akaniona kama sijatulia. Kwa hiyo it's very fine kwa mimi. Wewe ukiniona kwamba sijatulia ni wewe, na huyu akiniona nimetulia, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu. Yeah.
Vipi kuhusu kurudi Shinyanga?
Nitarudi.
Ukaribu wako na Diamond Platnumz ukoje?
Hatuna ukaribu wowote na Nasibu.
Inasemekana mna ukaribu sana na mara nyingi unaenda Mbezi sana.
Sina ukaribu wowote na Nasibu.
Kweli?
Yeah.
Na pia
Wala.
Wengine ikawashtua kufanya kazi na Emish. Unajua majukumu yako kama balozi ni jambo gani na jambo gani utafanya, na unahisi Emish kaya ameeleza sababu, ila unahisi usingekuwa umetrend kwenye issue ya ndoa angekufuata kweli?
Sasa biashara yake pia inahitaji mtu ambaye ametrend. Kwa hiyo huwezi ukampa mtu kitu kama hajatrend. Tayari ameshaona kwamba nipo sehemu fulani na ninaweza nikafika sehemu fulani, ndio maana akaamua kuniamini na kunipa balozi.
Kwa maana hiyo ni kwamba unashukuru pengine Haji kukuoa na kuachika,
Ndio maana yeah,
Mipango ya Mungu tu.
ilikuwa ni kama vile
Utamuua.
Hiyo ni mipango ya Mungu.
Kama vile neema.
kama neema.
Rushaynah, kwa kumalizia kwenye pia
Muuliza swali.
Hiyo mipango ya Mungu.
wakati umeonekana kwa Harmonize, kuna watu walisema kwamba pia mlionekana kwenye supermarket usiku ya Mbezi ukiwa na Harmonize.
that's not true.
Salehe karibu. Salehe karibu. Una swali?
Emish, na swali la mwisho kwako.
Ndio.
Kwenye kampuni yako inasaidia vijana wengi sana.
Ndio.
Na sasa hivi vijana wamemaliza form 4, wapo waliofeli, unawashauri nini wazazi wao?
Kiukweli ninarudia tu, kufeli shule sio kufeli maisha. Ya, na dunia sasa hivi tukiangalia dunia imebadilika sana. Yaani mimi napendaga kujipa mfano wangu mimi kwamba elimu yangu ilikuwa ni kidato cha 4 na nilifeli, lakini sikukata tamaa. Nilipambana, nilifanya biashara tofauti tofauti mpaka kuwa na saluni, na maana nimepitia mengi sana. Kama kufuga kuku nimefuga kuku, kuwa mama ntilie nimekuwa mama ntilie, kuuza nguo nimeuza nguo, yote ni kuhaso. Kwa hiyo mpaka dakika za mwisho nikawa nimepata tu mafunzo ya urembo, na ndio maana leo hii amenifikisha hapa nilipo. Kwa hivyo basi mimi tu niwapongeze wazazi wenye watoto walio faulu, lakini pia ni washauri watoto wa wazazi ambao hawajafaulu. Cha kwanza ninaomba wasiwakatishe tamaa watoto, kwa sababu sisi wazazi tumekuwa, yani mtoto ikitokea amefeli unaanza kumsema, unamtukana, vitu kama hivyo, unamkatisha tamaa. Kwa hivyo basi ningeomba wasiwakatishe watoto tamaa, waweze tu kuwaleta kwenye mafunzo tofauti tofauti ya urembo. Kama Emish Training Center tuna mafunzo tofauti tofauti ya urembo, mambo ya kusuka, mambo ya kushona mawigi kama mnavyoona mawigi tuliovaa. Huu ni ujasiriamali ambao akiupata yule mtoto ujuzi, akiupata mtoto atafanikiwa katika maisha yake. Kwa hiyo ninaomba wasiwakatishe tamaa. Swali lingine nadhani tumemaliza.
Mimi na swali moja kwa Rushaynah.
Yeah.
Baada ya kwenda Dubai, inasemekana kwamba mume wako ambaye ni Haji Manara ulimtoroka. Kujua kwamba hiyo situation ilitokea vipi mpaka ukamtoroka mume wako?
Ndio maana nimesema habari zote mlizozisikia ni za kutungwa. Hamna story ya ukweli.
Okay. Vipi kuhusu Yogo? Tunajua ni mzazi mwenzako kama sijakosea. Ni alikuwa mtu wako, I mean. Mna vipi, mna mawasiliano au ndo toka ulipoolewa na Manara? Kwa sababu watu walihisi ulimkimbia Yogo kwa kuwa hakuwa na fedha, ndio maana ukaenda kwa Manara.
Mimi akimaliza hilo swali funga, huyu atakuwa hawezi kujibu maswali mengine.
Na mtoto wake bado anakuhudumia.
Sawa.
Watamzungumza. Tushamaliza vitu vya muhimu.
Unafungaje?
Unaambia tunawashukuru waandishi wa habari na tuendelee kufanya kazi.
Yogo.
Yogo vipi?
Asante. Jiandaeni kwa ajili ya
Yupo.
Yupo. Mnawasiliana kama wazazi? Hamwasiliani? Mna chuki labda, ugomvi, shida yoyote?
Hatuna shida. We good.
Hamna shida. Mtoto wake anamhudumia?
Sijajua. I'm not sure.
Eh?
Ndio hivyo mjue.
Video, asante.
Jamani wapendwa, tunashukuru sana kwa kuja. Sasa tunasema mama kasema kazi iendelee. Madam Dada Rushaina, karibu sana, tuweze kwenda kupambana na kazi yetu, tuweze kujikwamua kimaisha, maana wanawake.